Salim, mmepoteza mchezo wa leo. Kwanza poleni kwa matokeo.
Asante. Ni matokeo ya mpira wa miguu na tunajua kabisa ina matokeo matatu. Kwa hiyo ushindi au kupoteza au sare, hakuna goli.
Sasa
Nikajua mchezo utakuwa mgumu zaidi kipindi cha pili. Kwa hiyo nafikiri Mlandege wanastahili pongezi kusema kweli. Unasema on paper, kwenye karatasi ilikuwa inaonekana kama Simba wanakuja kushinda huu mchezo na wangeweza kushinda. Kuna nafasi nyingi wamezikosa, lakini mchezo haukuwa wa Simba leo na Mlandege wamestahili kabisa kuchukua ubingwa wa mara ya pili mfululizo.
kutoka best loser mpaka best winner. Maana amepitia best loser.
Kabisa, lakini ndio raha ya soka na ndio maana tunapenda kandanda kwa sababu inakupa matokeo ambayo pengine wakati mwingine hata huyatarajii, na kama tulivyozungumza hapa, watu wengi walikuwa wanaipa nafasi Simba kushinda, lakini haijakuwa hivyo.
Sasa
Kwa hiyo hiyo ndio inatupa sisi hamasa ya kupenda soka kwa sababu matokeo ya kushangaza au matokeo ambayo huyatarajii yanatokea, na hongera sana kwa kusema kweli kwa Mlandege.
tuambie namna ambavyo umeshuhudia mashindano yenyewe kwa ujumla.
Amekuwa mazuri, amekuwa kusisimua na anaweza kusema kwamba ukitizama uwanja mpya kabisa huu ambao Amani Complex imekuwa ni ya kusisimua. Kumekuwa na mashindano, imekuwa ni mashindano ambayo naweza kusema kwangu mimi imefana sana. Dosari za hapa na pale bila shaka yote zinakuwepo, lakini kwangu mimi nafikiri kwa zaidi ya asilimia 90 michuano imefana sana, na hongera sana kwa serikali ya Zanzibar, hongera sana kwa Tabia Mwita, waziri wa michezo na kusema kweli kwa Rais Mwinyi kusema kweli kuweza kutujengea uwanja mzuri kabisa ambao tutauona kwenye AFCON uking'aa duniani.
Uking'aa. Hapana shaka wana Simba, kwa sababu tunaona baadhi ya michezo kuchezwa kule Chamazi na kwa kama watu wana wasiwasi hivi. Kuletwa Amani hapa itakuwa sio jambo baya.
Si jambo baya, si jambo baya nafikiri ya, kwa uwanja huu kusema kweli mimi kibinafsi naupenda kwa sababu unaona kabisa mashabiki wako karibu sana na wachezaji.
Na wachezaji.
Kwangu mimi nafikiri kama itakuja huku itakuwa poa sana.
Miaka 60 ya mapinduzi kwako wewe, kwa tathmini, umekuwa mwanahabari kwa muda mrefu, hapana shaka habari kama hizi umekuwa ukizifuatilia na ukizizungumza pia. Nini ambacho unakitazama kwenye miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar?
Tanzania, tazama wewe mwenyewe jinsi Zanzibar ilivyobadilika. Tazama umuhimu wa mapinduzi ni kuwa wananchi wa Zanzibar wako huru, wananchi wa Zanzibar wanajitawala wenyewe. Na ukitazama jinsi Zanzibar ilivyobadilika na jinsi inavyobadilika hasa katika kipindi cha hii miaka 3 ambayo imepita ya Rais Dr. Hussein Mwinyi, na mambo ambayo yako njiani, kusema kweli unaona kabisa kuna matumaini makubwa sana, kuna kasi sana ya kimaendeleo ambayo imepigwa kwa utawala wa Rais Mwinyi. Na pongezi kusema kweli, awamu ya 8 inafanya kazi nzuri, lakini awamu zote zilizotangulia zimeweza kubadilisha Zanzibar na kuona kabisa na sera hii ya uchumi wa bluu, kusema kweli ukitizama jinsi inavyofanya kazi kuna matumaini makubwa sana sana ya Zanzibar kufika mbali sana. Ukitizama jinsi uwekezaji ulivyofanyika. Mimi sasa hivi nafanya kazi na mamlaka ya kukuza uwekezaji Zanzibar. Ukitizama miradi ambayo imetekelezwa katika kipindi cha miaka 3, karibu miradi 300. Kwa hiyo yani miradi 100 kwa mwaka ni hatua kubwa sana, na pongezi sana ziende kwa ZIPA na Bwana Sharif Ali Sharif ambaye ndio CEO wa ZIPA, na kusema kweli maono ya Rais Mwinyi ni anaona mbali sana.
Shukrani sana Salim.
Asante sana.